Tuliwekeana.
Okay, Dulla hapo hapo. Wema Sepetu kapata mtoto.
Yeah.
Intake yako wewe kama Dulla Makabila, kwa muda mrefu sana Wema tulikuwa nasikia kilio chake kuhusu swala la mtoto. For the love, neno lolote kwako.
Kwanza Wema toka apate yule mtoto Whozu sasa hivi ukimpigia simu kuna kabezi fulani hivi anakaongea, ni kama sisi wote sio wanaume, yani yeye ndo tunamsindikiza kwenye wanaume. Mimi hilo linanikwaza kiukweli. Yani linanikwaza mno, yani nimpongeze Wema kwa kupata mtoto, lakini Whozu ananikwaza, anajiblandi mpaka kwa wasanii wenzie, yani kama sisi wengine sio wanaume, Tanzania nzima yeye ndo mwanaume. Kwa hiyo hiko kitu
Tiba imejibu Dulla. Tiba imejibu.
sijakataa, lakini Whozu asifanye hivyo sasa, kujiona kama yeye ndo ile sisi wote tutamsindikiza yeye, ile aiye mbaya.
Mhm. Mm.
Na sasa hivi mpaka serikali, si umeona waziri mstaafu juzi kampongeza, kamshangilia kweli kweli.
Mm. Anampongeza.
Mimi sikatai, mbona mimi niko na nyinyi jamani.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nimependa kuona Wema kapata mtoto, ni kitu ambacho kimemfanya muda mrefu sana amejisikia vibaya. Yani alikuwa sana disappointed na hiyo situation, lakini tunashukuru sisi kama familia. Jana nilikuwa naongea na Peti, nikamwambia Peti, kuna shughuli mbili tatu zimepita hapa, sijaona mwaliko, mmenitoa kwenye familia. Nikauliza hilo swali, Peti akasema hamna bwana, vitu vimeenda hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nimefurahi, nitapanga siku nitaenda kumuona mtoto, nitampelekea na zawadi zangu kadhaa.
Mm.
Ya.
Ukiondoka kama baba mdogo, maneno yako mengi sana Dulla, Wema mimba yake, vitu kama hivyo, sio kweli, vitu kama hivyo. Pengine wewe kwa kuweza kuwapa neno la busara waja ambao waja siku zote wanazungumza.
Busara hapa haipatikani kaka. Kuna wasanii wenye busara umewacha wameingia ndani. Yaani mimi hapa busara huwezi kuipata kaka.
Wewe unawachapa. Unawachapa.
Yaani sielewi kwa nini wanasema sio kweli. Sielewi, lakini mimi ninachojua tu kwamba Wema na mtoto, baba mtoto ni Whozu. Basi ukiniambia mimba imefanyaje imefanyaje, jamani mambo mengine unajua ni ya ndani kabisa, yani wewe unajuaje yani? Kwa hiyo ni maneno ambayo hayakwepeki, lazima tu yaongeleke kiukweli.
Dula, umekuja kwenye tukio la leo la Team for Life.
Yeah.
Nataka tujue kwamba je, kuna chochote ambacho unakifahamu kuhusu tukio hili la leo na umepata mwaliko, ulionaje huu mwaliko wa leo?
Mimi najua kinachoendelea, lakini pia siwezi kuzungumza kwa sababu wahusika hawajazungumza. Mimi nikizungumza ndio wewe unazungumza kama nani? Kwa mimi nimekuja tu kwa sababu nimealikwa, ndio maana nimekula vitu vyangu nimeingia hapa. Na hapa mnavyozidi kunioji ni kama mnavyojua,
Okay.
Mm.
chakula kinapungua, wanawake wanazidi kupata wapenzi humo ndani, tutaenda kushangaa tu.
Muda bado bwana Dulla.
Okay, Dulla, hii wiki iliyoisha ilikuwa na mambo mengi sana.
Muda bado lakini sasa.
Mno sana.
Mahali mambo mengi, tukio hili.
Ya.
Vipi wewe umepita salama?
Kwenye nini?
Haya matukio
Matukio ni mengi kama unavyoona. Hit song yangu ya Kidonda featuring ya Melody, miguu yangu ilitrend pia.
unaweza kama umezoa balaa unajua.
Mambo ni mengi sana kwa kweli. Yaani kiukweli nimefurahi.
Vidonda vingi.
Alafu hapo kwa Jay Melody ulimpataje? Maana sasa hivi watu wanasema sijui nyota yake imeshuka, sijui nyota yake imepungua kwenye muziki. Ilikuwa
Sasa nyota ya Jay inashukaje?
Mm.
Yaani nyota ya Jay inashukaje?
si maneno tu Dulla.
Jay kaimba na mganga kienyeji, yani iliko nyimbo lazima iti. Hapo mambo ya kusema mtu kashuka nyota hizo ni story tu. Mimi siamini, mimi ninachojua Jay ni msanii mzuri na ninamkubali, ndio maana nimeimba naye.
Mm.
Okay, dadako bwana Esma, swala la talaka Dulla bwana. Uliona da. Kwa nini dada anaomba talaka bwana?
Da Esma ananichekaga sana kwa kweli, bwana naye kimemlamba.
Sio vizuri lakini Dulla.
Katika watu wananichekaga mimi, mahusiano yangu kiniendea kombo ni Esma Platnumz. Anaweza akakutumia voice usiku wa manane. Nilikwambia mdogo wangu, unapenda mapenzi, tafuta hela.
Unaangalia kamera tu.
Kwa hiyo Esma ni mtu ambaye ananiattack sana. Kwa hiyo mimi nilipoona ile tukio, mimi nilicheka tu kwa kweli. Mimi siwezi kumpa pole.
Dulla.
We, Esma.
Ulicheka?
Hiyo hata mama Dangote anajua Asma. Asma ananishambuliaga sana. Sana.
Ndio kumcheka Dulla?
Nakwambiaje sana.
Lakini hiyo situation nilikuwa najua.
Tupo wote sasa hivi sawa sawa. Tuangaliane familia.
Lakini jambo la talaka sio zuri bwana Dulla.
Hamna. Talaka mbona inaruhusiwa? Talaka manake mkishindwana. Si unaelewa?
Usije ukafia ndani.
Ili mtu asije kufia ndani, mpe talaka aendelee na maisha yake.
Mm.
Kwa ndio inavyokuwa.
Alafu Dulla, kwenye matukio mengi ya Diamond Platnumz hatuja kuona mengi sana yamepita nyuma, lakini sasa leo tumekuona tukio la leo hii imekuwaje?
Wewe unafurahia kupata talaka?
Umeenda kwa mganga, umeroga, imekuwaje?
Kwa nini sasa niroge? Kwa nini niroge? Mimi ujue watu wanasemaga ukihitajika, mimi sio chizi kwa hapa.
Utaitwa.
Mimi sio chizi yani Nilikuwa na ratiba zangu, nimepigiwa simu, nimeelezewa kuna moja mbili tatu, nimeitikia wito.
Lakini kwa muda mrefu mashabiki wako hawajakuona na Diamond Dulla bwana.
Sawa, lakini si ndio nimefika hapa?
Kwa hiyo tutegemee lolote na Diamond.
Ya, ndio maana niko hapa.
Neno moja kwa sababu Diamond.
Namkubali, anafanya kazi nzuri. Nimpe pia hongera.
Yaani
Basi.
Dulla jana dada kapata tuzo jana Dulla.
hongera ni.
Kwenye hongera hapo.
Tayari tushaongea.
Hongera. Yeye anajua kwamba hongera kipindi hiki ni hongera nini.
Sasa tuambie ya nini Dulla?
Yeye anaelewa yani hongera kipindi hiki ni ya nini.
Dulla hicho kitendawili.
Nisikilize. Diamond kafanya vitu vingi.
Okay.
Anastahili kupewa hongera. Lakini mimi nimempa hongera ya kipindi hiki.
Ipi?
Yeye atajua tuna hongera ya nini.
Kwa mashabiki
Basi hata wasanii wake wanaweza kuwa wanajua.
Dulla.
Wasanii wake. Yeye anaweza kawa hajui, lakini kuuliza wasanii wake kina Zuchu wanaweza kuwa wanajua.
Okay, Dulla. Swala la Big 3 bwana limekuwa na maneno mengi sana.
Yeah.
Kwako wewe bwana, mtu ambie bwana Big 3 yako bwana.
Big 3 ya nini?
Yako wewe, kwa sababu kuna Big 3 bwana ya Bongo Flava.
Yeah.
Tutajie naye Big 3 yako.
Ya nini hiyo?
Wasanii wa Bongo Flava Big 3 yako.
Watatu wakubwa.
Mimi siwezi kutaja Big 3 kwa sababu mimi kwangu haina maana na itanitengenezea matabaka ambayo hayana mpango wowote wala hayana faida yoyote. Sio, unaelewa? Mimi kila msanii namhitaji, kila msanii ni brother yangu, kila msanii nahitaji kufanya naye kazi. Kwa hiyo leo hii nikisema eti Big 3 yangu labda nitaje Pap, alafu kuna msanii akosekane kwenye Big 3 alafu ana mapenzi na mimi. Kwa nini sasa mimi nipunguza mapenzi kisa kukupa wewe viewers kaka? Hamna mambo kama hayo siku hizi.
Okay, hapo hapo katika
Mimi sina Big 3, mimi naheshimu kila nafasi ya mtu. Sio tu Bongo Flava, hata kwenye Singeli wote naheshimu nafasi zao. Sina kusema eti huyu noma kuliko huyu, hapana. Mashabiki siku hizi wana akili nyingi. Shabiki anajua mpaka intro mwenzio. Ai, hii nyimbo intro yake kali, imagine. Kwa hiyo shabiki anajua huyu hapa hajui, huyu Big 3. Kwa hiyo vingine vote yanaongeleka ni mapenzi tu ya watu binafsi. Yeah.
Katika hilo hilo Zuchu alizungumza kwamba Diamond aondolewe katika Big 3 kwa sababu Diamond aliyofanya katika muziki wa Bongo Flava ni kama Mwalimu Nyerere. Kauli hiyo umepokeaje? Na unazungumziaje? Je, ni sahihi Diamond kutohusishwa katika Big 3?
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa pia. Mimi sioni kama ni kibaya. Kwa heshima yake yani. Ushaona zile karata mnacheza afu na zile chafu tatu zile unazitoa pembeni, majokeli nini. Sababu mwisho siku kwenye Big 3 atakuta.